Matokeo niliyaona. Malaika wa Mungu alinionyesha matokeo. Shalom, Bwana Yesu asifiwe. Kumekuwa na mambo mengi yanaendelea rohoni na kumekuwa na maswali mengi sana watu wanataka kujua. Kumekuwa na mvutano wa kutaka kujua jambo fulani, kama ilivyokuwa mvutano wa kutaka kujua unyakuo kama ni Septemba kweli au si kweli. Sawa, na nikatoa ujumbe. Na pia kuna mvutano, yani kuna mambo ambayo watu wanataka kuyasikia kutoka kwa nabii ambayo sijayazungumza. Kuna mambo ambayo watu wanataka kuyasikia na kuna mambo ambayo nimezungumza watu wameyasikia, lakini kuna mambo ambayo wanataka kuyasikia kwamba inakuwaje. Sawa, haya tunayoyazungumza, wewe mwana wa Mungu naye dharau, wana wa giza wanayafanyia kazi. Wanaposikia tumetoa maono leo, tumetoa unabii, wanaenda kwa mganga kuhakikisha kwamba hiki ikoje ikoje, tunawezaje kuzuia. Amen. Na nimesema waganga hawezi tena kuwasaidia sasa hivi. Watu wanataka kujua matokeo ya Oktoba. Watu wanataka kujua matokeo ya Oktoba, nani anashinda? Amen. Nani anashinda? Majibu yapo, watu wana majibu, manabii wana majibu wanayo, lakini wanaogopa kusema. Kinachoendelea ndio kinachoenda kutengeneza majibu ya Oktoba. Sawa. Sasa basi, nataka niwaambie watu wa Chadema wale ambao wamekataa kushiriki kwenye uchaguzi. Kilichomkuta ndugu yenu, nilimwambia mwaka huu nyamaza, nyamaza, kwa sababu mimi ndiye ninajua kwamba nani anaenda wapi na anaendaje, anazungukaje. Ndio maana nikamwambia ndugu, tulia, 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 kwa sababu mimi ndio nilitoa, niliyempa yule niliyemwita ambaye ni nani? Si umesikia mwanamke mwenye nyota 12, maana yake yeye ndo anayetoa, ambaye ni kanisa, yeye ndo anayetoa kumpa nyota ya uongozi nani, kumpa nani. Kwa hiyo yule wa kwanza niliyemuita ambaye ni nani? Ni Gwajima, nikamwita akakataa, nikahamisha, nikasema ule mwezi wa 12, mwezi wa 12 kabla mwezi wa kwanza, nikasema Gwajima imeisha, sasa amepewa Mama Amina. Sawa. Nikamwambia amepewa mama nani? Mama Amina. Sasa mwezi wa 12 kabla mwezi wa kwanza, kabla mwaka hujageuka, mwaka jana. Na ili kudhibitisha maneno hayo ambayo nilimwambia Mama Amina kwamba nimekupa nafasi uendelee, kikao mkutano ukafanyika mwezi wa kwanza, na Mama Amina akapata kibali na akaona kabisa wakamkubali. Lakini sasa kwa sababu njia za Mungu hazichunguziki, akapuuzia yale niliyomwambia, akashupaza shingo. Mimi nilichokifanya kwamba mimi nimekupa, alafu tena unashindana na mimi tena kwa ubaya. Nikaamua kumnyang'anya, nikapeleka kwa nani? Kwa huyo ambaye ni mtuhumiwa. Sawa.
Kwa hiyo ndio maana unaona kwa Mama Amina sasa hivi kadi zinarudishwa, pikipiki zinarudishwa, baiskeli zinarudishwa, yaani ni vurugu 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 kwa Mama Amina. Kwani kwa sababu kibali kimenyang'anywa, kutokusikia. Sawa. Umeona kwenye vikao, mikutano ni fujo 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 fujo, kwa sababu mikutano iliyofanyika mwezi wa 7 si mwezi wa ngapi, haifanani na ule wa mwezi wa kwanza. Umeona sasa hivi ni vurugu vurugu vurugu, yaani ni fujo kila mahali, kwa sababu kibali hakuna, nyota ile haipo, vikao vya machifu haviishi. Na nikasema kabisa kwamba huyu Baba Amina huyu ndiye alifanya mchezo, alinifanyia mchezo mchafu, akafanya mchezo aliofanya, na sasa hivi sasa wanataka tena mchezo ule ule kuufanya. Sasa mnaona kinachotokea. Kwa nini? Kwa sababu ya kutokusikia. Yaani haya yote kwa sababu ya kutokusikia manabii. Nimesema wachawi, Freemason hawana kitu sasa hivi, hawatawasaidia. Mtatoa kafara mnavyotoa, mtatoa makafara mnavyoweza, hawatawasaidia. Kila siku nawaambia, lakini mnanipuzia, mnadharau. Mimi ndio mjumbe wa agano ambaye nimekuja, Nabii Musa. Hicho kiti ni cha moto. Asiyesikia, asiyenisikia ni rest in peace. Amen. Sasa hayo yanayoendelea ni kutokana na kutokusikia. Sawa, kutokana na kutokusikia. Kwa wale ambao wanahitaji sehemu hiyo lakini hawasikii wale manabii ambao Mungu amewaita kwa sehemu hiyo. Maana kila nabii na sehemu yake. Kuna nabii ambaye kazi yake ni kufufua misukule, kuna nabii ambaye kazi yake ni kunani vipofu, kuna nabii kazi yake ambaye ni kufundisha neno la Mungu, kuna nabii ambaye ni kupigana na vipi. Kila mtu na sehemu yake. Sasa mjumbe wa agano amepewa hiyo, ndio sehemu aliyepewa kiti cha moto, na kimefanya kuwa cha moto ili asijemsikiliza, rest in peace. Na ndio maana yeye mwenyewe amebeba mauti. Kwa maana asiyemsikia mauti itaruhusiwa kufanya kazi. Yaani atatoa amri, ataamuru juu ya aliyepo hapo, mauti ifanye kazi juu yake, kwa sababu yeye ana ajenda kubwa ya Mungu aliyepewa. Yaani mjumbe wa agano ana ajenda kubwa sana ya Mungu aliyepewa katika ulimwengu, na anapohitaji watu waje ili kushirikiana ili ajenda ya Mungu itimie, hawataki. Bado wanataka kushirikiana na waganga na wachawi. Amen. Sasa yeye aliyepewa kuyafanya hayo, hata naye afanyi, ana hukumu, anatoa hukumu. Isaya 42 anasema hivi. Isaya 42. Hili ndilo neno la Bwana alilonipa wakati mara ya kwanza Bwana ananitokea kwa mjumbe wake na kuniagiza, nimekutuma kwa neno hili. Isaya 42 anasema hivi: Tazama mtumishi wangu nimtegemezaye, mteule wangu, ambaye nafsi yangu imependezwa naye. Nimetia roho yangu juu yake, naye atawatolea mataifa hukumu. Hatalia wala hatapaza sauti yake, wala kuifanya isikiwe katika njia kuu. Mwanzi uliopondeka hata uvunja, wala utambi utokao moshi hata uzima. Atatokeza hukumu wa kweli. Hatazimia wala hatakata tamaa, hata atakapoweka hukumu duniani, na visiwa vitangojea sheria yake. Mimi Bwana nimekuita katika haki, nami nitakushika mkono na kukulinda na kukutoa uwe agano la watu na nuru ya mataifa, kuyafunua macho ya vipofu, kuwatoa gerezani waliofungwa, kuwatoa walioketi gizani katika nyumba za kufungwa. Atatoa hukumu juu ya mataifa na atatoa sheria, na mataifa yatangojea hukumu zake kwa sheria ambazo alizozitoa au atakazozitoa. Yeye ametumwa kuyafunua macho ya vipofu, kuwafungua waliofungwa.
Yeye mjumbe wa agano ambaye amefanya agano na Mungu juu ya mataifa yote, alafu wewe hutaki kumsikiliza. Sasa matokeo yanakuja hivi. Matokeo niliyaona. Malaika wa Mungu alinionyesha matokeo, akaniambia usiseme, usiandike, kwa sababu akasema usiseme wala usiandike, ili wajionee wenyewe, kwa sababu ni wabishi na ni wajeuri na ni viburi, wametumainia waganga na uchawi kuliko Mungu. Usiseme wala usiandike, waache wajionee wenyewe. Sawa. Kwa hiyo matokeo ya Oktoba, malaika wa Mungu ameniambia hivi, nisiseme wala nisiandike, niwaache mjionee wenyewe. Nakwambia kwa mafumbo matokeo yake. Unachokiona kinachoendelea kwa wabunge na si wabunge si madiwani kwa mitaani, watu wanarudisha kadi, ndicho kitakachokwenda kutokea Oktoba. Yaani hivi, aliyeshinda si aliyetangazwa, na aliyetangazwa si aliyeongoza. Niongee hivyo ndo utanielewa. Aliyeshinda si aliyetangazwa, na aliyetangazwa si aliyekaa. Haya ndio majibu ya Oktoba nakupa. Sawa. Majibu ya Oktoba na nini? Nimekupa. Wale ambao wanataka kujua matokeo ya Oktoba, matokeo tunayo na manabii wengi wanayo, ila wanaogopa kusema kwa sababu kwamba kutengeneza mazengwe. Nabii hayuko upande wowote. Yeye anatumwa kusema kile ambacho Mungu anakihitaji, kwa sababu watu wote ni wa Mungu. Lakini kuna watu wanalazimisha kwamba nabii yuko sehemu fulani, huyu nabii chama fulani, huyu nabii sijui nani. Na kama wewe ni nabii una chama, basi itakiwa uwe na chama chochote, kwa sababu utakapopewa ujumbe wa Mungu utatoa kwa upendeleo. Hutakiwi kuwa na sehemu yoyote, utakiwa usimame na Mungu wako tu. Mungu akisema mtu huyu amekosa, nenda kwa mtu huyu. Akisema mtu huyu, nenda kwa mtu huyu. Yaani wao wenyewe watajua kabisa kwamba huyu mtu mbona haeleweki? Yaani mimi anamsema, yule anamsema, huyu anamsema. Sasa mbona haeleweki, yuko kwa nani? Ah, nabii yuko kwa Mungu. Ukimtafuta kwamba yuko kwa nani, yuko kwa jirani au yuko kwa fulani, hutampata. Labda wale manabii wa kujipendekeza wale ambao mnazunguka nao wale, labda wale manabii wa Baali. Amen. Mungu akubariki sana. Atakayeshinda si atakayetangazwa, atakayetangazwa sio atakayekaa. Malaika wa Mungu amenionyesha na akaniambia usiseme wala usiandike.